Tena mtazamaji wa Sibuka TV, ninakupenda mno. Jina langu naitwa Mwinjilisti Donatus Mahenge. Hebu na tuombe. Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu juu ya wote wenye mwili. Tena ndiwe ulimpeleka mwanao wa pekee kudhihirisha upendo wako usioshindwa, upendo wako usio na mipaka, upendo wako usio na ubaguzi. Nawaleta watazamaji hawa kwako sasa. E Mungu, kamtukuze mwanao Yesu Kristo kama ulivyomtukuza, mtukuze tena wakati huu. Watazamaji hawa wanaposikiliza kwa makini, wanapopokea neno lako, wanapozingatia yaliyo yako, nami nakwenda kuzinena habari hizi, habari za kweli, bali ulizonipa, neno ulilonipa, ujumbe ulioutuma, ninaamini hautakurudia bure. Utafanya yale ambayo umekusudia kwa kila mtu, na makusudi yako e Mungu ni mema, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sante kwa sababu utahudumia watu hawa, ukahusike na wagonjwa, ukahusike na wenye shida, ukahusike na wahitaji, ukahusike na wote watakaoamini na kushukuru katika jina la Yesu aliye hai, amen. Penzi mtazamaji, tumekutana tena katika kipindi kizuri sana ambacho umekizoea au mara ya kwanza, kipindi kiitwacho Kimbilia kwa Yesu. Na mnena Yesu tu basi, kwamba ni kimbilio. Na mnena Yesu tu, hakuna kingine, kwa sababu ninaamini mwenyewe. Maana nahubiri habari zake Yesu, mimi ni shahidi wake. Mimi sio shahidi wa kuambiwa, mimi ni shahidi wa kuona na kutendewa mwenyewe. Kwa hiyo kuzinena habari za Yesu kwangu ni furaha. Ninapenda kuhubiri, ninapenda na wewe usikie, ninapenda na wewe uamini upokee. Nina kiu mno, ninapenda sana, kwa sababu hicho ndicho nilicho nacho. Hicho ndicho nilicho nacho. Yesu tu ndiye niliye naye. Lazima nimseme huyo, lazima nimhubiri Yesu aliyenenwa tangu kabla ya ulimwengu kuwekwa misingi yake, aliye juu mwenye mamlaka, alimuweka mapema, akamwamuru awepo. Wakati ulipofika akamwamuru aje kwetu kwa amri yake. Aliamuliwa Yesu akaja. Na sasa wakati ulipomwishia alienda zake juu, akanituma mimi na wengine na yule na wewe na mimi, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeye aaminiye na kubatizwa ataokoka. Neno kuamini ni la kwanza, na kubatizwa Unaamini kwanza ndio unabatizwa. Kuamini maana yake nini? Kuamini maana yake ni kumpokea Yesu ndani yako. Hiyo ndio maana kuamini. Ukisema naamini Yesu, hata pepo wanaamini, hata mshirikina anaamini, hata muua roho za watu wanaamini, hata anayekula watu kama mkate anaamini, hata yeye mbaya ajenti wa shetani anaamini. Tofauti yake ni hii. Biblia inasema shetani anaamini na kutetemeka, lakini ampokee Yesu ngo, anaamini tu, hampokee Yesu, hamkubali Yesu akae ndani yake, huyo ni shetani. Kwa hiyo nikufafanulie, kuamini maana yake ni kumpokea Yesu ndani ya moyo wako, kumpokea Yesu ndani yako. Unampokea Yesu maana yake aaminie, maana yake ampokea Yesu ndani ya moyo wake, ndani ya maisha yake, yanaenda na batizwa. Je, anaamini mtoto mdogo kama wewe ulivyokuwa mtoto mdogo? Unaambiwa uliamini au ulisimamiwa imani? Anaamini mtu mwenye akili timamu, anaamini mtu anayejua maisha yake yakoje, anaamini mtu anayemjua Yesu ni nani, ndiye anaamini. Anakiamini anachokijua, anakiamini anachokiona, anaamini alichokithibitisha. Mtoto mdogo anathibitisha, mtoto mdogo anajua, mtoto mdogo anaona kwa moyo wake, anaona na macho yake anaona. No, umedanganywa. Una Yesu akasema aaminie na kubatizwa utaokoka. Kubatizwa ni kudhihirisha imani ulio nayo ndani kwamba tayari Yesu nimempokea, sasa ninabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unabatizwa kudhihirisha yule uliyempokea, kudhihirisha ile imani uliyo nayo ndani ya kutenda kitendo cha kumpokea Yesu atawale maisha yako, abadilishe maisha yako. Sidanganywe, wajanja wanakubadilishia maandiko, wajanja wanakubadilishia Biblia, unabaki umepotea. Sasa nikuletee jumbe wa leo, jumbe mzuri sana takokuweka uhuru. Utapokea kitu na ubiri kitu ukione kitu, na ubiri kitu kiamini kitu, na ubiri kitu ukipokee kitu. Sihubiri hewa wala kisichojulikana. Yesu amejulikana. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Si hatumuondolei uweza wake, hatumuondolei nguvu zake, hatumuondolei kazi ya kuokoa na kubadilisha watu, hatumuondolei miujiza yake, ni haki yake, ndivyo alivyo. Hatumuondolei upendo wake na huruma zake, hatumuondolei chochote, anabakia kama alivyo. Na ujumbe wangu unakwenda vile vile, haumuondolei Yesu chochote, anabaki vile vile alivyo. Sasa jumbe wa leo, jumbe wangu wa leo unatoka kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 8 mstari wa kwanza mpaka 11. Hapo tunazikuta habari za mwanamke aliyefumaniwa akizini. Nasoma Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza, walikwenda kila mtu nyumbani kwake, na Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi, akawa akifundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe huyu mwanamke. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Tulia. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Mstari wa mwisho. Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Wale yote neno muhimu. Yesu anamwambia mwanamke yule, wako wapi waliokushitaki? Hakuna hata moja aliyekuhukumu wewe ni mkosaji. Mbona walikuja kukushtaki? Hawajamaliza kesi, wameniletea mimi. Kwa nini hawajamaliza kesi? Wanatoroka moja moja, wamekuacha hapa, wanaenda zao. Yesu anasema hakuna hata moja aliyekuhukumu kwamba wewe una hatia. Wakati walikuja wakasema huyu ana hatia, tumemkuta anafanya uzinzi na mwanaume. Sasa Torati nasema wanawake wa namna hii, matendo ya jinsi hii, wapigwe mawe. Sasa mbona hawajahukumu wakamilishe hukumu yao? Mimi wamenifanya kuwa hakimu. Sasa wamekuleta wewe mkosaji, wamekushtaki kwangu. Sasa hakuna yeyote aliyekuhukumu kwamba una hatia. Sicheze na Yesu, Usicheze na Mwokozi, usicheze naye. Si unasemaga tu na hapa Yesu na Maria, Yesu na fulani, si unaapa hivyo? Unamjua Yesu kweli wewe? Ndugu mtazamaji, unamjua Yesu kweli? Nenda pamoja nami leo, utamjua Yesu yukoje kwa sehemu. Roho Mtakatifu atakusaidia umjue Yesu ni nani, umjue Yesu anakupenda kiasi gani, anakupimaje, anakuelewaje, anaweza kufanya nini kwako, anaweza kukutendea nini leo, anaweza kukutendea nini baada ya kufa, anaweza kukutendea nini maishani mwako. Umjue, muelewe. Nianze na mwanzo. Hawa waandishi na Mafarisayo walimpeleka mwanamke huyu kwa Yesu kwa makusudi tu, walikuwa wanamjaribu Yesu. Ndiyo maana walifanya makosa makubwa. Walijaa mioyo ya kumshutumu Yesu na kumjaribu Yesu wamnase, lakini wakawa wamejinasa wenyewe. Hivi wewe ndugu mtazamaji, kuna mtu anaweza kumzidi Mungu akili na ufahamu na uelewa? Hakuna wezaye. Yesu ni Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu Yesu. Walisahau kwamba Yesu ni Masihi, mwana wa Mungu. Walisahau, wakadhani ni mwanadamu kama wao, wenye makosa kama wao. Wakadhani kwamba wao wanajua Torati, Yesu hajui. Wanajua maandiko, Yesu hajui. Wakati Yesu kila alipokuwa anafundisha alikuwa anarejea kwenye Torati. Ndio maana wanamwambia mwalimu. Sasa mwalimu wa jinsi gani asiyejua Torati? Mwalimu wa jinsi gani asiyejua Torati? Zamani walikuwa wanasomea miaka hata 7 wajue Torati. Yesu Kristo mwana wa Mungu anajua kila kitu. Sasa wakampeleka kwa Yesu, wakimchukua mwanamke huyu wamemshitaki Yesu. Lakini Torati wanayosema, Torati iliamuru wanawake wa namna hii wanaokamatwa kwenye uzinifu wapigwe mawe. Torati hiyo hiyo inasema hivi. Sasa Mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 10. Biblia inasema, na mtu azinie na mwanamke au mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam, yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika atauawa. Ndivyo Torati inavyosema. Lakini wao kwa sababu walikuwa wamemtegea Yesu, ilikuwa lazima wote wawili wauawe. Tunasoma tena Kumbukumbu ya Torati mlango wa 20 na ule mstari wa 22 mpaka 24. Kumbukumbu ya Torati mlango wa 22 mstari wa 22 mpaka 24. Walienda wakimtegea Yesu wamkamate kwa makosa, alafu wamshitaki. Kumbukumbu ya Torati inasema hivi: akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili, mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Mstari wa 23, pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume, na mwanaume akimkuta mjini akalala naye. Mstari wa 24, watoeni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe yule kijana, kwa kuwa akupiga kelele, naye yu ndani ya mji, na yule mume kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzake. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako. Hawa kwa sababu walikuwa wanamtegea Yesu, wakamchukua mwanamke peke yake. Ni dhahiri kwamba hukumu yao haikuwa hukumu ya haki. Ndugu mtazamaji, watu hawana msaada kwako wewe. Watatokea wenye kukuhukumu juu ya mambo yako, watakuhukumu tu na watakuacha bila msaada, na wengine wema wa Mungu watakusaidia. Lakini yuko Yesu aliye msaada kwa kila mtu. Uwe umefungwa kiasi gani, uwe unashindwa kiasi gani, Biblia inasema Yesu Kristo hakuja kuhukumu watu, amekuja kuokoa watu, amekuja kuwasaidia watu, amekuja kuwabadilisha watu, kwa sababu anajua ni kitu gani ambacho kinawafanya wakosee. Kwa hiyo Yesu Kristo hakuja kuhukumu binadamu, na ndiyo maana tumesoma pale mwishoni Yesu anasema wala mimi sikuhukumu, lakini enenda zako usitende dhambi tena. Enenda zako usitende dhambi tena. Yesu aliposema wala mimi sikuhukumu, hatoi ruhusa ya mtu kutenda dhambi, hatoi ruhusa ya watu kufanya maovu, kwa sababu Yesu hapendi kuona uovu, wala hapendi kuyaona mashetani wala shetani, hapendi kuyasikia wala kuyaona. Na ndiyo maana alikuja duniani hapa kutafuta kile kilichopotea. Unaona, hawa watu wakamchukua huyu mwanamke wakampeleka kwa Yesu. Hao ni wanadamu, hao ni watu. Sikiliza, Yesu siku moja alisema, na ndiyo sababu ya ujumbe huu. Yesu alisema kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 7 mstari wa 3, Yesu alisema, taka ujue kwa nini na kuhubiri ujumbe huu, upate kujua sababu yake. Mathayo mlango wa 7 na mstari ule wa 3 tunasoma, Yesu akasema, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Lugha nyingine boriti nasema gogo. Maana yake je, na lile gogo lililoko Ndani ya jicho lako mwenyewe huliangalii? Hawa waliangalia kibanzi cha huyu mwanamke, ndiyo maana wakambeba yeye mwanaume wakamwacha. Sikiliza ndugu mtazamaji, wanawake katika dunia hii, wanawake wana nafasi ngumu sana kuliko wanaume, kuliko mwanaume. Mwanaume ana nafasi rahisi, lakini mwanamke ana nafasi ngumu sana. Hulundikiwa makosa mengi. Kama wewe unayenisikiliza umerundikiwa makosa mengi, uliambiwa una makosa ukakatiwa taraka na watoto umeachiwa, unalea mwenyewe, lakini mume wako yule amekuacha, ameenda kuoa mke mwingine ndani ya nyumba. Mwanaume akimpiga mwanamke, mwanamke ataenda kupika chakula, analeta sebuleni, wanakula wote. Lakini niambie, mwanamke akimpiga mwanaume ni talaka moja kwa moja, nenda zako, sikutaki mimi tena hapa. Kwa hiyo mwanamke ana nafasi ngumu zaidi kuliko mwanaume. Niambie, mwanaume anaoa mitala na anaendelea kukaa na mwanamke yule yule, na mwanamke yule yule anaendelea kuishi kama mke wa kwanza. Mwanaume analeta mke wa pili, analeta mke wa tatu, analeta mke wa tano, wa sita, bado wote ni wa kwake, na wote hawa wanateseka. Huwezi kugawa upendo, msikilizaji, huwezi kugawa upendo kwa wanawake wawili, wanawake wanne, wanawake sita, huwezi kugawa. Huo ni uumbaji wa Mungu, ni nature ya Mungu. Ndio maana talaka kila siku, ndio maana fujo na kupigana kila siku, ndio maana kudanganyana kila siku. Wewe mwanaume, acha kudanganya mwanamke, acha kudanganya familia, acha kudanganya majirani. Mwanamke ana nafasi ngumu sana kuliko nafasi ya mwanaume. Sikiliza, Yesu akasema, mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, wakati wewe una boriti, wakati wewe una gogo limekaa kwenye jicho lako na yule na kibanzi? Hiyo ni hukumu gani? Hayo ni maamuzi gani? Biblia inasema Yesu alikuwa na maana kwamba jiangalie wewe mwenyewe. Wale walimbeba yule mwanamke walikuwa wanamwangalia yule mwanamke, lakini hawajiangalii wenyewe. Waandishi na Mafarisayo wale walikuwa wajiangalii wenyewe, wenyewe wanajiona wana haki, wana haki kuliko Yesu, wana haki kuliko mwanamke, wana haki kuliko yeyote. Lakini mhukumu wa haki siku ile alisimama mbele ya wote. Ninaamini ndugu mtazamaji, yuko mhukumu wa haki mbele yako, yuko msemaji wa haki, yuko mnenaji wa haki, yuko mwalimu na mhubiri wa haki, yuko anayekunyoshea kidole cha haki kwamba wewe haufai, mbinguni hautaingia, mbinguni hauingii. Na yeye yuko sahihi, amesimama wima. Njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Mwokozi leo. Hebu niingie katika ujumbe. Ujumbe unatoka ule mstari wa 11. Ujumbe unatoka mstari wa 11. Tunasoma sasa. Ujumbe huu unatoka mstari wa 11. Nisikilize neno linasemaje. Sikiliza neno linasemaje. Si mimi ninasemaje, ila neno la Mungu linasemaje.
Neno la Mungu linatuambiaje? Sio dini inasemaje, ila neno linasemaje? Biblia inasema hivi, akawaambia, akamwambia hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Wala mimi Yesu sikuhukumu, wala mimi Yesu sikuhukumu. Pale ni mwishoni, lakini wale waliendelea kumsoma, wanataka jibu kutoka kwa Yesu Kristo aliye hai. Na Yesu, Biblia inasema mara ya kwanza akachuchumaa chini, akaanza kuandika pale chini, anaandika pale chini, anaandika pale chini, anaandika pale chini. Kila mtu aliyesogea anasoma, kila mtu anasoma, kila mtu anasoma, kila mtu anasoma. Biblia inatuambia kutoka mkubwa mpaka mdogo, kutoka mzee mpaka kijana, wote waliondoka. Aliondoka wa kwanza, kaondoka wa pili, kaondoka wa tatu, kaondoka wote, kundi zima wakatoka pale. Biblia inatuambia hivi, wote walihukumiwa. Yesu aligusa mioyo yao, Yesu aligonga ndani ya mioyo yao. Bila shaka alipokuwa anaandika pale chini, alikuwa anaandika hivi: usiangalie kibanzi kwenye jicho la mwenzako, na wakati ndani una boriti. Anaandika dhambi zao, anaandika makosa yao. Wakati Yesu anaandika katika ile udongo, ni kama alikuwa anaandika kwenye mioyo yao, ni kama alikuwa anazungumza ndani ya mioyo yao, ni kama alikuwa anaandika yale maneno katika mioyo yao. Hiyo ni injili ya Yesu. Injili ya Yesu inagonga moyo, injili ya Yesu inapenya. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu li hai, lina nguvu kuliko upanga, lina nguvu, linakata kuliko upanga ukatao pande mbili, kugawanya nafsi na roho, maji na mafuta ndani yake. Neno lake Yesu lilipenya kwenye mioyo yao, kwenye roho zao, kwenye fahamu zao. Kila mtu alisoma akajiona alivyo, kila mtu alisoma akajiona alivyo, kila mtu alisoma pale chini akajiona alivyo. Kule kumtegea Yesu kukawaishia, ule ubishi wote ukawaishia, kile kiburi chote kikawaishia. Ndugu mtazamaji, katika jina la Yesu, ninapokuhubiri maneno haya, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe moja kwa moja, anasema mambo mengi. Acha kuailisha, acha kupuuza, yasikie hayo. Neno la Mungu linafunua. Injili ya kuhubiri inafunua makosa yako, inafunua matatizo yako, inafunua kilio chako, inafunua maombolezo yako, maombolezo yako na kilio chako. Neno la Mungu linasema peleka kwa Yesu mizigo yako, peleka kwa Yesu. Kuhukumu wengine acha kabisa, kujihesabia ni mwenye haki acha kabisa. Leo hii Roho Mtakatifu amekuja kwako, anakuonyesha magogo yako, anakuonyesha boriti yako, anakuonyesha boriti yako. Unasema una dini lakini una boriti. Unasema mtu wa imani lakini una boriti. Unasema namjua Mungu lakini una boriti. Unajifanya mwema lakini una boriti. Unaomba na kusali lakini una boriti. Unaiba na kunyang'anya, una boriti ndani yako. Boriti ndani yako imekuzuia usione ya Mungu. Boriti ndani yako imekuzuia usione neema ya Bwana. Ukubali kwamba wewe una boriti kwenye macho yako, ili Yesu aondoe boriti yako, na ndipo uone sawasawa, na ndipo ujue sawasawa. Sikiliza neno hili na kuhubiri leo, neno takatifu, Neno jema, neno kuu. Akamwambia, hakuna Bwana. Yule mwanamke akajisikia amani, yule mwanamke akajisikia usalama, yule mwanamke akajisikia njia naiona. Wale washtaki wake wote wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Sikiliza neno linasema, tukisoma kile kitabu cha Mathayo, taka nikupeleke kitabu cha Mathayo. Yesu anaangalia wapi? Mathayo mlango wa 5 mstari wa 27 mpaka 30. Mlango wa 5 27 mpaka 30. Yesu anaenda zaidi ya sheria. Yesu anaenda zaidi ya dini. Yesu anaenda zaidi ya haki yako. Yesu anaenda zaidi ya ulivyo wewe. Yesu anatuambia hivi, mumesikia kwamba imenenwa usizini. Sikiliza anavyosema. Bwana anasema, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Tunaongeza mstari wa 29. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana yafaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako wote mzima usitupwe katika jehanamu. Mstari wa mwisho wa 30. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana yafaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Lugha nyingine inasema hivi. Lugha nyingine, ndugu mtazamaji, inatuambia hivi, inaleta umaana zaidi. Inaleta umaana zaidi. Inasema hivi, anyone who even looks at a woman with lust in his eyes has already committed adultery. Ukimtazama mwanamke na tamaa hii ndani ya macho yako, hii ndani ya moyo wako, kinachokufanya umtazame mwanamke kwa kumtamani, kinacholeta tamaa umtazame mwanamke umtamani, kipo moyoni mwako. Wale walimpeleka yule mwanamke kwa sababu amemwona anatenda kitendo, anatenda kitendo. Lakini Yesu alipowatazama, mwanamke yule amekamatwa kwenye uzini, anazini. Alipotazama wale waandishi na Mafarisayo wote aliwaona ni wazinzi, wote aliwaona ni wazinzi, wote aliwaona ni wazinzi. Waliomkamata mwanamke wanajitia wana haki, wanajitia wa kweli, waombe idhini kwa Yesu, waone Yesu atasemaje. Yesu akaona wote ni wazinzi. Mwandishi, Farisayo, kiongozi wa dini, wote ni wazinzi, na mwanamke naye ni mzinzi, wote wazinifu. Hayo ni macho ya Yesu. Macho ya wale viongozi, Mafarisayo na waandishi ni tofauti na Yesu anavyoona. Yesu aliona ndani ya mioyo yao. Yesu aliona chanzo cha dhambi. Yesu anaona chanzo cha dhambi ndani yako, ndugu mtazamaji. Anaona moyo wako umeficha kitu gani. Siku moja Yesu alisema, maana ndani ya moyo wa mtu hutoka uasherati, hutoka uchafu, hutoka zinaa, hutoka matusi, hutoka chuki, hutoka uuaji. Akataja dhambi nyingi kwamba zinatoka katika moyo wa mtu. Yesu alipokuwa anawatazama watu, anawatazama si sura ya nje, Anaona mpaka ndani ya moyo, mpaka ndani ya moyo. Yesu anakuona mpaka ndani ya moyo. Uwe kiongozi wa dini, mpaka ndani ya moyo anakuona. Uwe mzee wa kanisa, Yesu anakuona mpaka ndani ya moyo. Uwe mwimbaji, Yesu anakuona mpaka ndani ya moyo. Uwe mhubiri wa Injili, Yesu anakuona mpaka ndani ya moyo. Uwe kiongozi unaongoza ibada, unajulikana, Yesu anaona mpaka ndani ya moyo. Moyo ambao mke wako haujui, mume wako haujui, wazazi wako hawajui, dini yako haioni, haijui, lakini Yesu Kristo anaona. Na kualika leo kwa jina lake Yesu Kristo, leta moyo wako kwa Yesu, wala huwezi kujificha. Yesu anakuona. Ndio maana Yesu anasema, wako wapi wale washtaki? Wako wapi waliokushtaki? Waliokushtaki, mbona hawajakushtaki wewe ni mkosaji? Yesu akaamua kesi. Yesu akaamua kesi akamaliza. Anasema wako wapi wale? Mimi nimewakomesha. Haleluya! Mimi nimewaambia ukweli. Mimi nimewaeleza. Mimi nimewaambia dhambi yao. Mimi nimewaambia makosa yao. Mimi nimewaambia unafiki wao. Mimi nimewatoa kwenye vichaka vyao. Walikwenda wakienda kumjaribu Yesu, kumbe wanajijaribu wenyewe. Walikwenda wampime Yesu, kumbe wanajipima wenyewe. Yaani ndugu mtazamaji, Yesu hutampima, Yesu hutamjaribu. Ukimjaribu unajijaribu mwenyewe, ukimkataa unajikataa mwenyewe, ukimdharau unajidharau mwenyewe, ukimbeza unajibeza mwenyewe. Yeye ni kipimo kilichosimama, yeye ni kipimo vertically na degree vertically, amenyoka Yesu. Huwezi kumwendea Yesu ukasema Yesu analeta dini. Huwezi kumwendea Yesu ukasema Yesu analeta madhehebu. Yesu hakuleta madhehebu. Hawa wa madhehebu wamembeba huyu, wanampeleka kwa Yesu. Wamepotea na madhehebu yao, wamepotea na dini yao, wamepotea na ujinga wao, wamepotea na fahamu zao, wamepotea, wamepotezwa, wanazidi kupoteza na wengine. Lakini walipokwenda kwa Yesu wote breki. Walipokwenda kwa Yesu wote breki. Unajua wachawi, wafuga majini, wanazo dini, wanaingia kwenye nyumba za ibada. Wachawi, washirikina hawataki kujulikana. Wauaji, majambazi, majizi wako ndani ya madini, wako ndani ya madhehebu. Lakini Yesu Kristo anaona wote, anajua wote. Hata magonjwa ulionayo anajua chanzo chake ni nini, anaelewa. Sulienda kule kwa mganga, sulienda ukapiga chali kule, sunavaa hilizi, huo ni ugonjwa wenyewe. Sulienda kule ukasujudia, si wewe una maisha yako mwenyewe unavyoishi yanatosha kuita magonjwa ya kukuua. Maisha yako mwenyewe unayoishi yanatosha kumaliza uchumi, kumaliza nyumba yako, kumaliza na kuleta laana maishani mwako. Yanatosha kabisa. Leo hii pokea maisha mapya kwa Yesu. Mwanamke huyu alipokea maisha mapya Yesu alipomwambia enenda zako usitende dhambi tena. Ni amri imetoka, ni agizo limetoka. Yule mwanamke akapokea, akasema afadhali leo, afadhali nilileta kwa Yesu, afadhali walinileta kwa Yesu. Huyu mhukumu wa haki amenisamehe dhambi zangu leo, wala hakuwa mbishi. Unajua Yesu wakati anaandika pale chini dhambi zake, yule mwanamke alikuwa anahukumiwa ndani, na wale wengine waandishi na Mafarisayo walikuwa wanahukumiwa. Biblia inasema wakahukumiwa nafsi zao, wakatoka wakienda.
Ni ajabu sana, wale wamehukumiwa hawakutaka kutubu, walihukumiwa hawakutaka kuacha dhambi, hawakusema Bwana Yesu, mimi ni mkosaji wa kwanza. Mwingine asema Bwana Yesu, nimeelewa makosa yangu, nimeelewa dhambi yangu, Bwana Yesu naomba niokoe, Bwana Yesu naomba nibadilishe. Hakuna. Wanahukumiwa dhambi zao wanatoka na kiburi, walihukumiwa makosa yao wanatoka na uovu wao. Ndugu mtazamaji, inatosha kabisa. Ninaamini maneno haya, mahubiri yangu kwa Roho Mtakatifu yanaleta hukumu ndani yako. Je, si uchukue hatua ya kutubu? Si uchukue hatua kuacha dhambi? Si uchukue hatua kumpokea Yesu au Bwana na Mwokozi maisha yako, kuliko kuyaacha mahubiri yapite? Umekalia kiburi, umekalia majivuno, wakati hukumu imekujia. Kati mwingine unatoa hata machozi, kati mwingine unasikitika, sawa sawa na mtu mzinzi anaenda gesi, anafanya dhambi ya uzinzi, alafu anatoka pale anasema siwezi kurudia tena, nimeiba mke wa mtu, nimeiba binti wa mtu, nimevuruga nyumba ya mtu, sitarudia tena. Anajuta kabisa. Lakini baada ya muda shetani tena anarudi, anamwambia wewe, hii ni tabia yako, wala sio kitu kibaya, endelea nacho, endelea nacho, hakuna tatizo, endelea nacho. Hiyo imekuwa ni rutini ya maisha yako, ni taratibu ya maisha yako, wewe unaendelea nayo. Lakini hukumu ya Bwana ii juu yako leo. Umeguswa na Mungu kwamba leo lazima uokoke, lazima tubu dhambi. Utatubu wapi? Siku zote unatubu. Hivi nikuulize wewe, unaitubu tubu dhambi zako, unatubu siku zote dhambi, unatubu tubu. Hivi wewe umeoa au umeolewa? Haidhuru hujaoa, lakini nikupe mfano wa kweli. Ili uweze ukawa na mwanamke, alafu siku ya kwanza anatoka, anachelewa kurudi, anarudi saa 2. Alafu anakuambia unajua mume wangu, baada ilikuwa ni masaa mawili tu hapo, nilikuwa na wanaume wawili guest hapo, kwa hiyo nisamee kabisa, nimekosea, nisamee, sitarudia tena. Alafu kesho anarudi saa 5, anakuambia unajua nilikuwa kule Mji Mwema, nilikuwa na mwanaume mwenzako kama wewe, sasa ninaomba tu nisamee, niendelee kuwa mke wako. Unaweza kumsamehe? Unaweza kumwachia? Na wewe mwanamke, mwanamume anarudi saa 3, alafu anakuambia wazi kabisa, mimi nilitoka kule kazini, nimepita hapo, nimekunywa pombe, baadaye nimempitia mwanamke kama wewe, tena yule ni mzuri kuliko wewe, tena yule wa maana kuliko wewe, tena yule ananipenda kuliko wewe. Alafu naweza kumwambia nisamehe, alafu na wewe unaweza kumwambia nimekusamehe. Unaweza wewe? Kama wewe huwezi, Mungu ndiyo zaidi. Mungu hapendi kumwona kahaba na ukahaba wake, wala kusikia kahaba na ukahaba wake. Acha mchezo wa kutubu tubu kwenye imani yako. Kila siku natubu, kila siku narudia, wala Mungu hayuko hivyo. Mungu anamsamehe mtu dhambi mara moja, anaiondoa dhambi katika moyo na kuitupa nje. Ndiye anasema kila mwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Dhambi uliyo nayo ya uzinzi inakufundisha namna kuvaa nguo. Uvae nguo gani? Si hizo nguo ulizovaa, ai, nguo za aibu kabisa, nguo za aibu, pasua mbele, pasua nyuma, pasua pembeni, pasua huku, zingine ni transparent kabisa. Alafu unaniambia wewe ni Mkristo, unaniambia wewe una imani. Inawezekana Mungu wako ni mzinzi, ndio maana wewe ni mzinzi. Inawezekana Mungu wako ni mwongo, ni mzinzi, mwongo, ni mchawi, ndio maana unafanya hayo.
Mungu hana mambo kama hayo. Haleluya, haleluya! Sikia injili itokayo kwa Bwana. Mungu wetu ni mtakatifu, yuna watakatifu wake. Inawezekana Mungu wako ni mwizi, inawezekana mtume wako ni mwizi, ndio maana wewe ni mwizi. Inawezekana mtume wako ni kahaba na wewe ni kahaba. Inawezekana Mungu wako ni mshirikina, ndio maana na wewe ni mshirikina. Inawezekana Mungu wako ni muuaji, ndio maana na wewe ni muuaji. Mungu ni mtakatifu. Haleluya! Geuka leo, njoo kwa Yesu aliye hai. Geuka leo. Mbona uyachukii magonjwa? Unakaa nao mpaka leo, unasema ni magonjwa yangu, ni magonjwa yako. Mungu hana magonjwa wala store ya magonjwa. Yesu hana magonjwa wala hana store ya magonjwa ya kumtupia mtu magonjwa, amtupie jini fulani, amtupie pepo la uchawi, pepo la tamaa, pepo la wizi. Hana tabia hiyo. Yesu Kristo ana upendo, ana huruma, ana fadhili, ana wema, ni mtakatifu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo, yuo hai Mwokozi, wala huna shirika naye, wala huko pamoja naye. Hayo ni ya kwako na Mungu wako, hayo ni ya kwako na imani yako. Wala mbinguni hawaingii wenye dhambi, wanaingia wenye dhambi waliotubu na kuziacha, waliotubu na kuziacha, sio na utubu tu siku zote. Dhambi yako ya uzinzi imekwambia paka wanja. Dhambi yako ya uzinzi imekwambia paka makucha kama kware. Dhambi yako ya uzinzi imekupa na mwendo wa kutembea. Dhambi yako ya uzinzi imekuambia tengeneza makalio. Dhambi yako ya uzinzi imekuambia choma sindano za Kichina, ubadilishe umbile ili wa mvuto kwa wanaume. Na kwambia umekosea, unajidanganya. Watu wa namna ya kwako hawana Mungu kabisa. Watu wa namna ya kwako hawatamwona Mungu kabisa. Watu wa namna ya kwako hawana shirika na Mungu aliye hai. Una ushirika na dini yako lakini sio Mungu. Una ushirika na dhehebu lako lakini sio Mungu. Mungu hayuko hivyo. Ninakwambia taslimu, nakwambia cha kweli. Inawezekana Mungu wako ni Mungu wa magonjwa, ndio maana unaona magonjwa hayawezekani kupona, kwa maana Mungu wako ni Mungu wa magonjwa, ni Mungu wa magonjwa, Mungu wa hasira, Mungu wa mapepo, Mungu wa majini. Inawezekana Mungu wako ni Mungu wa magonjwa namna zote. Kwa nasema haya yataniua, haya ndio magonjwa yangu, nitakuombea leo, nitakuombea sasa hivi na utapona magonjwa. Kupona magonjwa ni rahisi, lakini mpe Yesu maisha yako, akuokoe leo, aingie ndani yako. Akikaa ndani yako, kila kitu kinatoka, kila kitu kinahama. Halafu Yesu akikuuliza wako wapi wale waliokushtaki, utasema hakuna Bwana. Na Yesu anasema, atakwambia wala mimi sikuhukumu, ila nakwambia hivi, usitende dhambi tena, usitende dhambi. Yesu alipotoa amri na agizo mwanamke yule asitende dhambi, ujue Mungu hapendi kusikia dhambi wala kuiona dhambi, hataki kuiona wala kuisikia. Kwa nini unaishi kwenye dhambi? Jibu liko kwa Yesu peke yake. Mungu akubariki sana. Naenda kumaliza mahubiri yangu na kipindi hiki. Mungu wa mbinguni, nimekuombea mara zote, nimekutakia mema mara zote, hata sasa nakutakia mema sasa, nakutakia baraka sasa. Chagua moja tu, chagua moja tu, uzima. Mauti achana nayo, achana nayo. Kuna maombi ya aina mbili. Wa kwanza ni wale wa kuokoka, wa pili ni wale wagonjwa. Wale wa kuokoka, Fuatisha sala hii, sema: Ee Bwana Yesu, mwana wa Mungu, sante kunigusa moyo wangu. Nimejua dhambi zangu, nimejua kupotea kwangu, ninaamini ni wewe wa kuniokoa. Hivyo ninatubu dhambi zangu zote. Naomba nisamehe mimi mkosaji. Naomba liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Nifanye kuwa mtoto wako. Nipe kushinda dhambi sasa. Karibu ndani yangu, uishi nami. Kwa jina lako Yesu, amen. Wafuatao ni wale wanaosumbuliwa na magonjwa. Hebu weka mkono wako pale unapoumwa. Naomba sasa. Bwana Yesu, asante. Wewe ni mwaminifu mbele yako. Wako wadhaifu na wagonjwa hawa. Kuumwa ni siku zote, mateso ni siku zote, kwa sababu na wajua wote. Naomba Bwana waguse miili yao, waguse maisha yao, waguse miili yao, waache huru mbali na vifungo vyote vya adui shetani, kwa jina la Yesu. Vifungo vya magonjwa toka kwenye mwili huo kwa jina la Yesu. Kama kuna pepo, majini, mashetani, aina zote za mapepo, aina zote za vifungo wa pepo, kwa jina la Yesu, toka kichwani, toka kifuani, toka mwili mzima, kwa jina la Yesu, ondoka. Piga kelele utoke kwa jina la Yesu, ondoka. Na kuamuru kwa jina la Yesu, mwache huru katika jina la Yesu aliye hai. Funguka uwe mzima wote. Matatizo kwenye macho uone sawasawa, matatizo kwenye masikio usikie kwa jina la Yesu. Kuumwa tumbo, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai, uwe mzima sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima, usiwe na mateso yako tena. Ukiwa umeokoka, nenda kuabudu kanisa la EAGT pale. Kama EAGT haipo, nenda basi kanisa lolote waliookoka lililo zuri, sio kwa wauza mafuta, wauza keki, wauza maji. Kule usiende, kule usiende, ni njia potofu. Na wewe uliyepona magonjwa yako, nenda kanisani vile vile ukafundishwe neno la Mungu ili uponyaji wako ukae. Nitaje namba yangu ya simu sasa, kama hujarekodi kipita chini ya runinga. Namba yangu ya simu 07 54 61 0 98 5. Narudia 07 54 61 0 98 5. Tutaonana kipindi kijacho kizuri zaidi. Asante kufuatilia kipindi hiki na Mungu awabariki sana. Amen.
EAGT. Sibuka TV.